Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa na matokeo hutokea pale baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika. Licha hata kama mwenzako amekutangulia, lakini uwezo wa kushinda unao. Mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Al Masry ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa ni ngumu sana, hasa kwa upande wa Simba Sports Club ambao walipoteza wakiwa ugenini mabao 2-0 dhidi ya Al Masry. Al Masry leo watashuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili jioni kukabili wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba atakuwa ni wenyeji wa mchezo. Simba ana kibarua kizito sana kuweza kulipa kisasi mbele ya Al Masry kwa sababu wapinzani wao wametangulia mbele kwa ushindi. Kama tunavyofahamu, Waarabu wana tabia moja tu, wao huhakikisha wanashinda nyumbani kwao ili wanapokuja kwako wanahakikisha wanapata sare au wanatoka kabisa pasipo kufungana ili waweze kuibuka na alama tatu na waweze kusonga katika hatua nyingine inayofuata. Katika asilimia 98 za Simba Sports Club kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali kutoa Al Masry, ninaweza nikasema Simba ana asilimia 48 au 38 za kuweza kuwafunga Al Masry na kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Sio rahisi hata kidogo, licha kwamba mchezo mpira ni mchezo wa makosa. Al Masry anaweza kufanya kosa moja tu na akazibiwa vizuri, lakini Simba Sports Club pia uwezo wa kushinda siku hii leo anao. Kikubwa ni kuwa makini tu na kuwaheshimu wapinzani wenzake, maana mchezo mpira ni mchezo wa makosa na dakika 90 ndizo zinazoamua ni nani atasonga mbele na nani hatasonga mbele. Je, unadhani Simba siku hii ya leo inabidi afanye nini ili hakikisha anashinda? Simba ana kibarua kizito mno. Simba mechi hii itaenda kusimamisha Afrika Mashariki, mechi ya kuwania ubingwa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club akishinda mechi hii basi Tanzania imeshinda. Simba Sports Club akishindwa mechi hii basi Tanzania imeshindwa. Simba wote ni wazalendo wa Tanzania, sote ni tu wazalendo, tushirikiane kuisupport timu ya Simba iweze kufanya vizuri, licha kwamba unaambiwa utani wao uko pale pale, yani Simba na Yanga utani wao uko pale pale kwenye dabi ya nyumbani katika ligi kuu NBC Premier League, upinzani unakuwa pale pale, lakini mashindano haya yanapokuwa kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika, hapa ni muhimu kuweka uzalendo, maana Simba inabidi ajitume na akishinda Tanzania itakuwa imeshinda. Unadhani Simba inabidi atumie njia gani katika siku hii ya leo kuweza kuhakikisha anashinda? Maana mechi ya leo inatarajiwa kuwa ni ngumu sana. Hata alipohojiwa Boniface Mwamposa naye alikuwa anataka kuongea akisema kwamba Simba huweza kushinda nao ikiwa atakuwa makini. Je, unadhani siku hii ya leo Simba fanya nini ashinde?